Asubuhi ya leo nataka kuzungumza na wewe jambo moja. Yamkini kuna mahali unaona mambo hayaendi. Yamkini una maswali mengi ndani yako na unajiuliza, nitatoka vipi hapa nilipo? Mbona kama nikiangalia mbele yangu sioni mwanga? Nikiangalia kushoto kwangu, kulia kwangu ninaona giza. Nikiangalia nilikotoka ndiyo sioni matumaini kabisa. Asubuhi ya leo nataka nikiri tu kwa ajili yako kwamba Mungu atakupigania na atakuonesha njia mahali ambako hukuona njia. Ikiwa wana wa Israeli walipata njia mahali walipokosa njia, Mungu wako, Mungu wangu atakufanyia njia mahali usipoona njia. Malaika wa Mungu atakulinda hata kama huoni, wako pamoja na wewe wakikulinda. Naamini tu kwamba kabla mwaka huu kuisha utaushuhudia ukuu wa Mungu. Kila aliyeinuka juu yako bila sababu, Mungu akainuke juu yake pia. Kila silaha ya adui inayotengenezwa juu yako siku na mchana haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Ulinzi wa mbingu uwe juu yako na maisha yako. Hautaanguka mahali ambako walipokusukuma. Na hata kama kuna mahali ulianguka walipokusukuma, inuka tena, piga hatua tena, maana hauko peke yako. Hautashushwa chini, na hata mahali walikokutangazia kushuka, mimi natangaza kuinuliwa kwako, mimi natangaza kuinuka kwako, mimi natangaza kuona kwako mambo makubwa, mimi natangaza ushindi wako, na mimi natangaza kicheko chako mahali walikokutangazia huzuni yako kwa jina la Yesu. Hautabaki kama ulivyokuwa. Jana yako sio leo yako, na utaishi jana yako, maana hiyo itabaki kuwa historia yako. Mungu akupe hatua nyingine tena, na Mungu akupe kuvuka nusu mwaka salama na ushindi. Yale ambayo ulikuwa hujayaona nusu mwaka, basi uanze kuyaona ndani ya nusu mwaka uliosalia kwa jina la Yesu. Natangaza malango ya baraka yakawe wazi kwako siku na mchana, na akakupitishie utajiri wa mataifa. Pale ulipokuwa unachelewa, Bwana akaachiliwe kasi ya maendeleo kwa jina la Yesu. Pale palipokuwa na machozi, Bwana akaachilie furaha. Pale palipokuwa na magonjwa, Bwana akaachilie uponyaji. Pale palipokuwa na vita ya ndani isiyoonekana, Bwana akupe ushindi wa ndani unaoonekana. Waliokufuata na kukutenda kwa siri, Bwana akawaangamize kwa siri, na kicheko chako kikatokee pasipokuwa na siri. Mungu atakuondolea aibu yako, wala haitaonekana, na hata mahali ilipoonekana basi akakuvishe heshima. Natangaza kuwa wewe ni mali ya Bwana, na Mungu amekujenga, na malango ya kuzimu hayatakubomoa daima. Utakuwa baraka siku zote na hautakuwa laana. Waliokutangazia laana na itengua laana. Waliokutangazia kushindwa na kutangazia kuwa chini na kutangazia kuinuka na kwa Yesu. Kibali cha Mungu kikutambulishe ulipokataliwa, peleke mahali pa juu sana, kikupeleke kikuketishe na wakuu, kikupeleke kikutambulishe kwa watu wazuri, kikupeleke kikutambulishe kwa watu wakuu katika jina la Yesu. Ukaketishwe na wale ambao hukutarajia kuketi nao, ukakutanishwe na wale ambao Mungu amewapa kukutana nao kwa jina la Yesu Kristo. Fursa ya Mungu ikutembelee, kibali cha Mungu kikutembelee, fursa ya Mungu ikupeleke mahali ambako hukutazamia kupelekwa. Fursa ya Mungu ikupeleke na kuketisha mahali ambako hukutarajia kwamba ungeketishwa. Pokea hiyo na iwe sehemu yako katika jina la Yesu. Kabla mwaka ukufika, ushuhudie mema ya Mungu, ushuhudie makuu ya Mungu, ushuhudie fursa za Mungu, ushuhudie uwezo wa Mungu, ushuhudie kibali cha Mungu, ushuhudie matendo makuu ya Mungu. Imekuwa kwako hivyo katika jina la Yesu. Mpigie Yesu makofi na upokee katika jina la Yesu.